Ilikuwa siku adimu, siku adhimu, siku ya ubaya ubwela, siku ya Simba Day. Kusema kweli, sherehe ilifana sana. Kwanza ni wapongeze waandaaji wa tamasha hili la mwaka huu. Hili linakuwa tamasha la 16 tangu 2009 Simba Sports Club ianze kusherehekea siku ya Simba Day. Kiukweli sherehe ilikuwa bomba sana. Binafsi kuna matukio yangu matano muhimu ambayo nimeyakubali zaidi kwenye Simba Day ya mwaka huu. Kwanza ni namna ambavyo Simba imedhihirisha ukubwa wake na wingi wa mashabiki ilionao. Sio tu wingi wa kwenye mitandao ya kijamii bali hata mtaani. Yaani saa 10 kamili za jioni tayari uwanja wa Mkapa unaochukua zaidi ya watu 60,000 ulikuwa umeshafurika, yani full house. Imethibitisha kwamba Simba ni klabu kubwa Tanzania, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. La pili ni tukio ama show ya Alikiba. Tukianza na ubunifu wa namna alivyoingia uwanjani na BMW nyekundu aka kibanda wazi. Picha linaanza, dereva ni chawa la dunia, DC kama DC, Mwijaku akiwa amevalia kisuperman, kivazi fulani hivi cha blue. Kama unachekigi movie za masuperhero, najua utakuwa unaijua hiyo character ni ya mtu gani. Alafu Kiba alivalia dress code yake ambayo ilikuwa na rangi za mnyama, white na red, yani nyekundu na nyeupe. Kwenye lile gari ukiangalia vizuri upande wa plate number zake, nyuma na mbele linaonekana neno ubaya ubwela, ambayo ndo kauli mbiu ya Simba Day kwa mwaka huu. Pembeni mwa gari wanaonekana vijana waliovalia viatu vya matairi na mavazi yao meupe wakiwa wanalisindikiza gari hilo. Performance ya Kiba ilikuwa ni balaa, yani balaa zito. Kwanza the way alivyowapangilia madensa wake, the way walivyovaa, wamevaa dress fulani hivi nyeupe wa kike kwa kiume na dancing fulani hivi matata kweli kweli. Sasa kuna muda Kiba akaanza kuimba live huku watu wanaitikia. Kuna ule wimbo wake wa Utu, I say, watu walikuwa wanaitikia kwa hisia kali kweli kweli. Ilikuwa noma, ilikuwa bonge moja la show. Kiukweli Alikiba aliitendea haki siku ya Simba Day kwa upande wa performance. Hatuna cha kumdai. Tukio la tatu ni tukio la semaji, namna semaji la Kafu, semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally aka jeshi la mtu mmoja alivyoingia ndani ya pitch. Mwamba anazama uwanjani na vazi la Kimasai hivi, huku pembeni na nyuma yake akiongozana na kundi la Masai kama 50 hivi. Alafu zinapigwa ngoma fulani hivi za kitamaduni za Kimasai. Yaani ni mwendo vibes tu, the way alivyoteka audience yake ama hadhira. Watu zaidi ya 60K wanamsikiza mwamba. I say, hili ni jeshi la mtu mmoja kweli. Semaji la Kafu aka mashine ya kuongea. Tukio la nne ni ile zamu sasa, inafika ile zamu ya utambulisho. Semaji kama semaji, mashine la kuongea, anaanza kutoa maneno yake. Da, kwenye swala la utambulisho, semaji apewe maua yake. Unaweza sema ilikuwa show fulani hivi kama acheka tu ama watu baki, maana si kwa vicheko vile. The way anataja majina kwa mbwembwe, yani ni balaa. Kama yule jamaa anaitwa Deborah Fernandez, yeye anamuita Debra Fernandez. Kuna akina Jean Charles Ahoua, yani the way alivyokuwa anawataja utasema da, huyu mwamba anajua, yani anajua kiukweli, anajua kufurahisha hadhira, anajua kuifurahisha audience yake. Ilikuwa ni mwendo wa burudani tu, watu wana enjoy. Tukio la tano na la mwisho ambalo binafsi yangu siwezi kulisahau kabisa katika Simba Day ya mwaka huu ni tukio zima la mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya APR Football Club. Mechi ya Simba Sports Club dhidi ya APR Football Club ya Rwanda Inamalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mechi ambayo ilianza kwa unyonge, kila mmoja akijaribu kumsoma mwenzake. Dakika 30 ya game inaanza kuchangamka, boli linapigwa, makeke ya Joshua Mutale yanaipa Simba Sports Club penalty katika dakika 45 tu ya mchezo. Penalty inaenda kupigwa na striker refu kuliko goli Steven Mukwala kutoka Uganda. Mukwala anakosa penalty ile baada ya kugongesha mlingoti wa goli. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba Sports 0 APR Football Club 0. Kipindi cha pili kinaanza, dakika ya kwanza ya kipindi cha pili, Debora Fernandes anapiga shuti la maana akiwa nje ya boksi la 18, shuti linaloenda kuiandikia Simba Sports Club goli la kwanza. Pila likaendelea kupigwa, piga ni kupige za hapa na pale mpaka dakika 66 ya mchezo, Simba Sports Club inapata pigo huru ama free kick. Free kick ile inazamishwa wavuni na kijana mdogo Edwin Balua mpaka mpira unamalizika Simba Sports Club 2 APR Football Club 0. Ilikuwa bonge moja la mechi, mechi fulani ambayo watu wote walionyesha ufundi kweli kweli. Kila mtu alikuwa anatamani kuwaona wachezaji wapya, the way wanavyochezea mpira, the way wanavyocheza, wanavyoperform katika uwanja. Nieleze hapo kwenye comment ni matukio gani yalikukosha sana kwenye siku ya Simba Day. Niambie uliicheki siku ya ubaya ubwela ukiwa pande gani? Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.